Katika kambi hii tunabadilishana uzoefu katika nyanja hii ya upasuaji wa nyonga pamoja na magoti, lakini tumejikita zaidi kwenye upasuaji wa kurudia, maana tangu tulipoanza upasuaji ni zaidi ya miaka 20, ni mwaka wa 20 tangu tumeanza, na kwa kipindi hiki tumeshaanza kuona wagonjwa wengi ambao wanahitaji upasuaji wa kurudia. Lakini pia ukiongezea, kuna wagonjwa ambao wana matatizo kwenye mifupa, aidha ya viuvimbe vya kila namna, ambapo pia wanahitaji kupata operation maalum. Wagonjwa hawa kwa miaka yote wamekuwa wakienda nje ya nchi, lakini sasa taasisi yetu imewezeshwa na sasa itaweza kufanya upasuaji hizi hapa hapa nchini. Hivyo nitoe wito kwa wananchi ambao wana matatizo haya kwamba sasa tunafungua hizi huduma hapa MOI, kwa hiyo tunawakaribisha waweze kupata huduma ndani ya nchi katika muda unaotakiwa bila kucheleweshwa. Ukubwa wa tatizo ni kubwa sana. Kama nilivyosema, tangu tumeanza kufanya hizi operation ni zaidi ya wagonjwa 5,000 ambao tumeweza kuwatibu. Hawa ni wagonjwa ambao tumebadilisha nyonga na magoti. Lakini ukienda ukizungumzia wagonjwa ambao tumefanya operation za magoti peke yake, za tunasema laparoscopic surgeries, ni wagonjwa wengi sana ambao tumefanyia arthroscopic surgeries za magoti ambazo wana matatizo mbalimbali ambayo yanahitaji kubadilisha, lakini yanahitaji tiba nyingine mbadala, ambapo tuna zaidi ya wagonjwa 8,000 ambao tumeshaweza kuwafanyia matibabu haya. Kwa hiyo tatizo ni kubwa, lakini pia nitoe tu mfano mdogo kwa uzoefu katika takwimu, bado tuna wagonjwa wengi ambao wanasubiri aina hii ya upasuaji ya kubadilisha nyonga pamoja na magoti. Takribani naweza nikasema zaidi ya wagonjwa 200 wanasubiri upasuaji. Na katika kambi ambayo tulishiriki ya Arusha kwa mfano pekee tu, wagonjwa pale tulipata wagonjwa 104 ambao tayari walikuwa wanasubiria upasuaji wa nyonga na magoti. Lakini pia tuna zaidi ya wagonjwa 50 kwenye mstari ambao wanasubiri operation ya kurudia kati ya viungo hivi ambavyo nimevitaja, nyonga na magoti.
Leo ni siku kubwa kwa taasisi kwa sababu tunasherehekea miaka 20 ya upasuaji wa ubadilishaji wa magoti pamoja na nyonga. Hii ina maana kwamba katika kipindi cha miaka 20 iliyopita tumekuwa tukifanya operesheni hizi ambazo ni operesheni za kibingwa na kibobevu, na mpaka kufikia wakati huu imekuwa na mafanikio mazuri sana kwa wagonjwa waliohitaji huduma hizo. Kwa hiyo tunasherehekea miaka hii 20 ya mafanikio ambapo kama taasisi tumeweza pia kueneza huduma hii katika nchi nzima. Tulianzia kule Bugando, hospitali ya Bugando kule Mwanza, lakini pia tumejenga uwezo katika hospitali ya Benjamin Mkapa kule Dodoma. Tumejenga uwezo katika hospitali ya Taifa ya Muhimbili campus ya Mloganzila. Tumejenga uwezo katika taasisi hospitali ya Mnazi Mmoja kule Zanzibar, lakini pia katika hospitali nyingine za jirani, za hospitali nyingine ndogo ndogo za jirani. Tuna hospitali ya Mtwara, Zonal Referral Hospital ambayo ni hospitali mpya kule Mtwara. Kote huko tumeweza kujenga uwezo wa kufundisha wataalamu walioko kule na huduma hii inaendelea kusambaa hapa nchini. Kwa hiyo miaka 20 hii imekuwa ni miaka ya kazi kubwa iliyofanyika na tumeona mafanikio yake hadi kufikia wakati wa sasa. Kwa hiyo kambi tunayoifanya leo tukishirikiana na wataalamu hawa kutoka Oxford University kule nchini Uingereza chini ya ufadhili wa kampuni ya Signature kutoka kule Australia, tunategemea kufanya upasuaji wa kibingwa kwa wagonjwa 8, yani maana revision surgery, lakini pia tunategemea kufanya upasuaji kwa wagonjwa takriban 12 wa operation ambao wanafanyiwa kwa mara ya kwanza. Ikumbukwe tu kwamba matatizo haya ya magoti na nyonga ni matatizo ambayo ni common. Takwimu zinaonyesha watu wanapofika zaidi ya miaka 50 basi matatizo haya ya magoti yanaanza. Ukifika umri wa miaka 60 mpaka 65, asilimia takriban 50 watakuwa na maumivu ya aina fulani ya magoti na nyonga. Na muda umri unavyokwenda basi haja ya kufanyiwa upasuaji inajitokeza. Na upasuaji ukishafanyika, ukishabadilishiwa nyonga au goti, baada ya takriban miaka 15 kunakuwa na haja ya kurudia operesheni hiyo, kubadilisha hicho kifaa kwa sababu kinakuwa kimeingia kwenye uchakavu. Kwa hiyo maadhimisho yetu haya ya miaka 20 kauli mbiu yake yanalenga katika kurudia upasuaji huu ambao umeshafanyika, unaita revision hip and knee Replacement surgeries, na tunategemea kwamba tutaanza pia kujenga uwezo kwenye taasisi hizo nyingine tulizozitaja kwenye eneo hili la kufanya revision.
Greg Stocks, I'm an orthopedic surgeon in Houston, Texas, in the United States. The scope of the course will include important education for tumor surgery, revision surgery, and infection surgery. Also, a part of the course will focus on primary first-time hip and knee replacement surgery. The organization that I work with, Walk Strong Africa, brings implants to low and middle income countries that are provided at a lower cost, but they're high quality implants. We found that a barrier for many people in developing countries having their hip and knee replacement done when they're suffering with severe crippling arthritis is due to the cost of the implants, which can be over $2,000 US dollars, even in a developing country. So our foundation has worked with Declan Brazil and Signature Orthopedics to develop state-of-the-art hip and knee replacement implants, which are approved by the FDA, which I use for my patients in Houston in my private practice, and we provide these exact same implants to sites that are selected in low and middle income countries, and they're provided at cost. In other words, there's no profit made by Signature Orthopedics or anyone who works with the company. So through this humanitarian endeavor, we hope to make hip and knee replacement more accessible to more Tanzanian patients.